Paul,
Naam.
mbona nimekaa hapa kwa muda mrefu alafu vijana hawafiki? Najua mimi nishaanza kuwa na wasiwasi.
Na mimi pia hilo nimeliwaza, ndio nilikuwa nalifikiria hapa. Na wasiwasi na Mr. Tare. Tare anapenda sana kuniingilia katika mipango yangu ya kazi.
Ndio.
Lakini lazima mzigo utafika. Junior namwamini.
Lakini mimi vijana wako nawaamini sana.
Junior namkubali, lazima mzigo utafika kwa njia yoyote. Kwa hiyo sio na wasiwasi kabisa, wala ondoa shaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba niwe na subira, mzigo utafika?
Vuta subira, mzigo utafika kama ulivyo mkuu.
Eh?
Hakuna shida kabisa, sina biashara za babashaji.
Ushaanza kunifurahisha. Ila Mr. Paul,
Naam.
nina imani huo mzigo ukifika tutaingiza hela nyingi sana.
Ndio. Utaingiza pesa nyingi mno. Kwa maana nimetumia nguvu zangu zote kuhakikisha mzigo unafika kama ulivyopangwa.
Yes.
Yaani huwezi kuwa tofauti hata kidogo.
Naona mwenyewe unajivutia tu kisigara mpaka kinaisha iko. Umepanga leo mimi nisivute kabisa. Maana kama nusu nusu imepitiliza hii. Na uachi.
Sikia sasa. Kama fegi tunavuta. Hata msango swaza wala nini.
Tunavuta lakini hatujawahi kuivuta hii, ndio maana unaiona bado mpya. Alafu leo umekutana na Tale?
Mwanangu tena nimekutana naye kule mtaa wa kati kule au vipi? Uswazi.
Tena kwa Lost ya leo paka sigara naipigia na nyili. Naipiga data. Tale umekutana naye?
Ile mwanangu mtaa wa kati pale.
Ah, alikuwa na mchongo gani? Maana mimi sijamuona na yule jamaa naye anaeka eka. Unaweza ukasema umeona mtaa wa kati kumbe yuko Lumande.
Sasa hujamuona?
Alafu yule jamaa unaweza ukasema umekutana naye mtaa wa kati yule. Yule mwenzetu ana makao mengi. Sisi nyumbani guest. Yeye mwenzetu anazo tatu. Nyumbani guest na polisi.
Mwanangu mimi muda nilikuwa nimetoka Zimba afu nishasizi kinoma yani.
Oh, tena unaweza kukuta hata kumuona yeye.
Au vipi? Mwanangu ndo yeye.
Ndio.
Sikia sasa nikupange au vipi msala wangu? Sinaelewa zile issue zetu zile ile. Umeshaelewa?
Ah, nakuelewa baba.
Sasa kuna mzigo kaniachia pale.
Kuna kitu alikupa?
Kuna mzigo kaniachia muda ule. Nakumbuka au umeshasahau mpaka time hii hapa mwanangu.
Ah, basi unafikia mimi hata na kumbukumbu vizuri. Unajua shida yetu ni moja. Tukianza kusizi tuna sizi na nyili. Umeona mambo nani Lisa? Nakukuta bwana. Aha, Lisa huyo. Mambo.
Oh,
Fresh kabisa.
niko poa.
Nakuona ndani ya ubora wako, mtoto umewaka. Ila na uzuri unachangia. Sasa vipi kuhusiana na ile issue yetu?
Ishu gani?
Si ile niliyokuambia. Unajua mimi ndo bonge la bwana. Tuko wawili tu dunia nzima, mimi na msela wangu yule. Hamna mwingine mama. Wewe fanya fanya kunilegezea.
Walisa mwanangu, toa hata mahai ndugu yangu huku.
Eti hata mwanangu hata umuwazi ile.
Toa hata mahai Lisa.
Oya, sikia. Usinipotezee time babu, sawa?
Walisa eh.
Oa nisemesheni
Mfanye hivi
Kama vipi,
basi.
basi.
chukua time, usinisumbue kabisa.
Konga hata gwala msala wetu bana.
Sasa kama mimi nakupenda nifanyaje?
Unyama. Naona mtoto ile umetoka chicha yani.
Nisikilize.
Mimi nakusikia.
Da.
Mimi na mtu wangu na ninampenda sana sana sana.
Ah, Lisa.
Sawa eh? Afu wewe mwenyewe unamfahamu vizuri sana, afu mnafahamiana vizuri sana.
Hapana, ningekuwa namfahamu ningeshamuua mimi. Ninavyokupenda.
Yaani wewe umuue yule jamaa.
Vizuri tu, mapenzi.
Wewe.
Au nipe kazi ya kumuua uone.
Oh, yasikia basi. Hebu acha mistari yako ya kitoto.
Unamjua bwana mwenyewe ni nani?
Ah, hapana, hapana.
Kweli?
Ah, mimi simjui.
Unamjua? Ni Tale.
Eh?
Eh.
Inuka wewe mwanaume. Unafeli wapi mzee wangu?
Unatoka na Tale?
Oye wewe. Eh.
Dadangu, unatoka na majambazi.
Sikia.
Eh? Yule si jambazi yule.
Jambazi. Asa kama yeye jambazi na wakati wewe ni rafiki yake mzuri sana tu. Asa inakuwaje naambia yeye ni jambazi? Kama yeye jambazi wewe nani mchungaji?
Ah, mimi na yeye tulikuwaga tu washikaji.
Ah.
Eh.
Mlikuwaga. Mbona lakini mpaka sasa mko naye?
Eh. Ah, yaani hayo tungea skip kidogo. Yule mshamba tu. Mimi nimemleta mjini Tale. Tale akiniona mimi shikamoo, nimepiga sana utotoni. Yaani napiga mno. Kwa hiyo yule sio kizuizi cha mambo yetu mama. Eh?
Kweli eh?
Mwenzi wa kimoyo pa pa eh? Hoi.
Sikia. Sikia.
Nakusikia mama.
Usinizingue sasa hivi. Tutazinguana.
Asifike huko.
Nimeshakwambia Tale ni mtu wangu.
Sikia nikwambie. Mimi ndio mwanaume. Ukiwa na mimi hivi unavyoniangalia, huu mtaa mzima hakuna kukusumbua. Mimi ndio mwanaume. Tale nini? Yule hata hivi hajui. Kuwa na mtu kama mimi kwa mfuu, zile shoki style, panda boy, zote zile napiga mimi, Nani wa kunyanyasa mama, eh?
Kwa kifua gani ulichonacho?
Ah, ngumi sio vifua mama. Hapa sio vifua. Mwangalie mtu kama Bruce Lee, Jet Li, wote ni kama mimi. Chuo iko. Na wale wote niliwapiga kwenye mashindano. Kwa hiyo wewe nipe tu hiyo nafasi. Mimi ni kijana shupavu, jasiri. By the way hata kuna handsome sikuachwa mbali. Labda kuna sekta tu ya ufupi hapo. Ni mambo ya kuvumiliana.
Vipi tena? Eh?
Acha. Nilijua mambo ya Kongo ndugu yangu. Unajua sisi watu wa harakati hizi vitu vita vita hizi zinatufuata.
Live live.
Nikajua wale watu wa Kongo. Ah, Lisa. Kwa hiyo sasa kufurahisha leo. Angalau basi hata kakisi didi, eh? Si unajua tena hata kabusu. Ndio staili ya kunikumbatia hiyo mama. Tunaanzaje?
Kwa wanaume wako ndio huo?
Nimejitahidi. Sikupiga hata kelele sana, mbona za kuogopa. Kwa hiyo
Wewe unamuona huyo jamaa aliyepita hapo?
Nimemwona.
Aliyekuwa anakimbizana na raia.
Nimemwona.
Sasa ni rafiki yako Tale.
Wewe.
Eh.
Huyo aliyepita hapa ni nani?
Tale hujamwona?
Ah!
Alikuwa ambaye anakimbizwa.
Twende. Vipi?
Kababa vipi?
Safi.
Shida nini brother Tale?
Kumbe wewe muda ule ndio nimekupita hapa.
Eh, ndo sisi.
Unazingua ujue.
Ah.
Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Si hapa ndio tulikuwa tunakufuata bwana.
Kwa shida nini? Maana mlikuwa mnakimbizana huko hapa hatuelewi mwanangu.
Mali bwana, mali hapa. Shika mali hii.
Mali, mali.
Mali.
Mali hiyo.
Mali.
Mali.
Kwa hiyo tunaiuza.
Na wewe kuwa mimi nimesubiri mpaka nije, kuna jamaa ananifukuzia, kwa hiyo nyie tutakutana pale kwenye
Ah.
Aha.
ule uchocho wa kule.
Poa.
Sawa?
Haina noma, haina noma.
Poa, poa.
Baadaye.
Tale!
Nini bwana? Baadaye bwana.
Yeah.
Mali hiyo mwanangu.
Na wewe ni jambazi? Jambazi gani unakuwa na sura laini laini hivi? Kweli wewe ni jambazi? Hebu nipishe hapa mimi niondoke. Kumbe uko serious eti?
Mzigo kwa.
Mzigo upi?
Utauponza. Utauponza mzigo kwa.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe kumbe wewe ndo Mr. Junior eti? Eh? Wewe ndo uliokuwa unanikimbiza eti?
Leta mzigo mzee.
Apisha kwa kazi.
Samani.
Oh, Alisa, hebu kwanza nigee bwana kwanza mwanangu.
Ah, mimi sitaki bana.
Hutaki nini?
Sishakwambia. Mimi hiyo mambo mimi sitaki.
Haya, ongea basi, mimi maana na haraka zangu hapa kwanza. Nini sasa?
Alafu sikia nikwambie. Yaani ukianza kuongea hivyo yaani
Wewe bana ongea bana, mimi na haraka zangu bana kwanza hapo umeshani.
Jamani, shida nini? Tulia basi. Mbona hivyo? Okay. Unajua? Nikwambie kitu sawa?
Nakusikiliza.
Unajua ni kwa nini huwa nakwambia waachane na ujambazi, kaba?
Sijui yani. Kwa sababu gani unaniambia?
Kwa sababu
Sababu gani?
I love you.
You love me?
Yes.
Wow. Ah. Mimi leo napata jiko kwa kweli. Kwa hiyo unaniambia kwamba unanipenda mimi, si ndio?
Yes.
Unajua lazima nishangae kwa sababu sijawahi kusikia toka nizaliwe.
Nakupenda sana.
Wow. Sikia nikwambie kitu kimoja. Umenionyesha kabisa kwamba unanipenda. Na mimi sijawahi kuambiwa kitu kama hicho katika maisha yangu. Sasa basi, nakuahidi kuanzia leo na muda huu sitarudia ujambazi wala kukaba.
Kweli.
Kabisa. Alafu kitu kingine, unaona ule mzigo ambao nimepita pale nakimbizwa pale. Ule mzigo nilikuwa nimepita nao, si ndio? Lakini sasa nataka ni ule mzigo nikaupeleke kwa wenyewe, yani ili kukuonyesha kabisa kama nimebadilika, yani nimeacha haya mambo yote. Umenielewa? Elewa.
Si tunatakiwa tukapige pesa kama kawaida.
Pasu pasu.
Eti.
Sikia mwanangu, nikwambie sasa, nataka nipange. Unajua mwanangu, mimi nimeamua haya mambo ya kupiga ngeta mwanangu, mimi niachane nayo mambo ya ujambazi. Yaani haya mambo kwamba ya kusikia kwamba leo niko ndani kesho nimetoka mwanangu, nitakuja kuuawa mwanangu.
Ah, seme hivyo.
Nisikilize mwanangu, mimi nimeacha kwa haya mambo.
Kwa nini sasa ghafla hivyo?
Sikia sasa mwanangu, afu niwape mchongo. Unajua ni kwa nini? Kuna demu kanimaindi mwanangu. Umeona eh? Nafurahisha.
Hapana, ufurahishi.
Hapana, sio sana.
Eh.
Hapana. Kwa hiyo tunaacha fedha kwa sababu ya demu amekumind.
Sema
Hivi wewe mapenzi unajua?
Unajua?
ndo kwanza nasikia kwenye sinema.
Nakuuliza wewe mwenye kichwa kibovu wewe kana nani kapili unayajua?
Sijai kupendana, siyajui.
Sasa ndio utaki ndio uanze. Sasa mimi tangu nizaliwe mwanangu sijawahi kuambiwa napendwa. Yaani kwamba nakupenda.
We.
Wewe. Na mandevu yote haya brother Tale koje kuambia.
Kwa hiyo ndevu zinahusiana nini babu na wewe?
Hamna brother, sikia iko hivi. Tufanye kazi. Maana huu mzigo tunafanyaje sasa?
Kwani?
Oh, kwanza huu mzigo mnangu lete huku.
Acha tu. Kwani huyo mke wako ukishamuoa atakuwa anatupikia wote hivi?
Hilo la msingi sana babu, wewe una akili sana wewe.
Penyewe. Penyewe mwanangu, penyewe.
Umeona? Kwa hiyo sikia sasa.
Mimi nimeamua kuachana na haya mambo kwa sababu mwanangu demu kanimaindi kaniambia ili nikupe mapenzi yangu yote nikubwagie wewe. Achana na hizi tabia za kunani za kuiba, sijui za kukaba, sijui za ujambazi, achana nazo, uwe mtu safi. Na hapo nitakubwagia mapenzi yangu yote. Na mimi nikaona hapa hapa tangu nizaliwe sijawahi kuambiwa kitu kama hicho, nikasema baridi.
Ah, fresh.
Nitatekeleza. Au si?
Sana pika, sana pika.
Au nyewe mnasema kupika na pika si lazima apike.
Si una oh, mwanangu, sikumanda mwanangu ugali, dagaa.
Unajua chakula cha kujipikia kwanza akinukii.
Sio kitamu. Sio kitamu mwanangu.
Hapo umeongea.
Kwa hiyo umeshanielewa.
Umezungumza tayari.
Sasa tufanyeje?
Sasa sikia, huu mzigo Mr. Posi mnampata.
Vizuri.
Sana.
Mpelekeni huu mzigo mwambie bana, jamaa tayari bana akaamua kubadilika, yani kaachana na ujambazi, yani kaachana mambo yote kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi. Ah! Kama bendera fata upepo babake.
Sikia sasa, sikia, na siku ya kwenda swimming pool nitakuita uone tunapoogelea kama kambale.
We. Na sisi tutaogelea.
Na sisi, na mimi, na mimi.
Utaogelea na
Mimi na mwanangu.
Brother na mimi. Naogelea mwanangu, na mimi naogelea.
ngoja kwanza. Kwa unaogelea na huyu.
Mimi na huyu wewe na mke wako.
Wewe si uko na shemeji?
Huyu si mwanaume.
Si ndio?
Ah, anyway, sawa. Pelekeni mzigo.
Unasikia iko hivi.
Ah! Sitaki mjadala, bwana, pelekeni mzigo.
Brother, hakuna mkate mguu mbele ya cha.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Brother ameachana nayo. Ah, kwa mwanamke tena.
Kama bendera ufata upepo.
Sikieni sasa. Baadaye tutakutana kule.
Sawa, sawa.
Baridi, wewe usiwaze wala nini.
Huo mzigo mfikishe babu.
Sawa, sisi ndio bendera fata upepo.
Sawa? Baridi.
Tunapeleka mzigo.
Upepo unaelekea kwa Mr.
Haina noma brother Tale fresh.
Paul.
Poa.
Mr. Paul, naona nimekaa hapa kwa muda mrefu sana, lakini sioni kinachoendelea. Ni bora hii biashara tuiahirishe.
Mr. Kijiti, calm down. Kuwa na amani. Tumesubiri kwa muda mrefu sana. Kwa sasa hivi muda si mrefu mzigo unaingia. Vuta subira. Sasa hivi mzigo unaingia. Relax. Uko sehemu salama. Jana wangu ameshafika bana. Umeona nilikwambia muda si mrefu mzigo unaingia bana.
Yes.
Kuwa na amani Mr. Junior. Mzigo uko wapi? Zungumza, mzigo uko wapi? Kitu gani Junior? Sema mzigo uko wapi?
Mzigo anao tayari.
Tare tena, tare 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 kaniingilia kwa mara nyingine tena katika njia zangu. Tare.
Mr. Paul, please calm down, calm down Mr.
Tare tare kaniingilia tena.
Paul. Punguza pressure.
Ni hatari. Yaani watu wafurahia sura zetu kabisa.
Basi kama nilivyokuambia.
Yaani lazima ile vibe.
Hey! Amleta mzigo hapa.
Wewe. Hivi unamuelewa huyu Msomali?
Kwanza msema wapi huyo?
Hapa sio Somalia wewe.
Cheki cheki.
Sasa sikia. Huu mzigo hatumpi mbwa.
Hamna.
Tunampa mwenye mbwa. Ah, kaka jambazi. Habari yako bwana. Ah, sasa huu mzigo amenipa Tale. Ngoja kidogo. Sasa huyu Tale ana akili kweli? Msi nasikia kama kuna hela ameamua tumpe. Tumpe usimpe? Tumpe. Ah, sasa kaka jambazi. Samahani nimekuchafua. Huu mzigo huu Tale kasema nikupe. Na yeye ameahidi fuati tena. Hawashibokei tena. Yaani ameamua kuendana na mapenzi, sio kazi. Ameingia kwenye mapenzi.
Ana mwanamke wanapeana vitu moto moto. Sasa nilikuwa najifikiria nikupe au nisikupe? Tumpe. Tumpe tusimpe? Au mpe wewe, mimi nitajutia mwenzio. Wewe tu mpe ili lawama ziangukie kwako. Wewe kama unampa mpe, mimi sijui mpe. Haya, bye kaka jambazi.
Bye. Bye. Sinaenda.
Au mwagi Msomali.
Ah.
Bosi, samahani.
Mr. Junior, jaribu kuwa makini sana unapokuwa katika utendaji kazi. Sitakagi mchezo katika kazi, natakiwa nikikupa mzigo wa watu ufike salama. Unajichanganyaje njiani mpaka unaruhusiwa kutapeliwa kizembe namna hiyo? Sipendagi kabisa uzembe kwenye kazi zangu. Kuwa makini sana kijana wangu, nakukubali sana, ndio maana nahitaji.
Na mimi kumbe naweza nikabadilika.
Eh, mwanangu hivyo babu.
Fresh.
Haina noma babu.